Chake. Yaani hapo ulipo, mwangalie jirani yako, huyo sio mzima kwa mujibu wa yule dokta na profesa. Alisema kila mwanadamu ana wazimu wake. Kwa hiyo hapo umekaa na mgonjwa, be careful. Anamaanisha, si umemwona jirani yako alivyotulia? Anamaanisha kimetulia, wazimu umetulia. Ukiamuka hautaamini kama ni yule alikuwa anasema hale. Na anasema kila wazimu una remote yake. Ukibonyeza tu mba ndio utajua huyu wazimu wake. Akasema wengine remote yao, kopa pesa ucheleweshe kumlipa, ndipo utakapojua uliazima kwa wazimu. Atakudai mbele ya mchungaji, mbele ya watu. Anasema hela yangu. Wewe sema hey, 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 nataka hela yangu. Wewe shusha sauti. Nishushe namna gani? Watu wengine mna sura kama wazee wa kanisa, kumbe tapeli. Nataka hela yangu. Umeamsha kichaa chake, mlipe hela. Akasema wengine kichaa chake awe na njaa, leta chakula ale kishuke. Akiwa na njaa mkali. Siku moja mimi nimetoka shuleni. Unajua watoto wote wanaamini shule ni ya baba na mama, yeye anaenda kuwasomea kwa niaba yao. Ndivyo watoto wanavyoamini. Sijasema wewe kwanza ni mtoto kwani? Maana nimeona mzee amekutupia jicho. Wewe ni mtu mzima. Lakini watoto wanaamini anasoma kwa niaba ya baba na ndio maana akitoka shuleni anadai chakula, anadai nini? Maana kwamba nilikuwa kuwasomea, halafu hamjaniwekea chakula. Nilikuwa kuwasomea nyie, halafu sasa nafika nyumbani nakuta mama anasema choma ndizi. Ati? Choma ndizi. Mimi? Yaani nimetoka shule ni chome ndizi. Nikachukua maji kichake kaamuka. Nikachukua maji kwa plastiki, nikamwagia kwenye moto. Bem. Mama akasema asante mwanangu, umeokoa kuni. Umesaidia sana kuni, umeokoa. Ndio nikachukia zaidi kwamba kumbe bora ningeweka mikuni yote kwenye moto iteketee. Huenda wazimu. Nikaondoka pale nyumbani kwenda kutafuta, kuna vitu kwetu tunaita magimbi, sijui huku mnaita nini? Majimbi, sijui magimbi. Tuma. Ehe, mnachimba chini. Ehe. Kwa ibidi niende shambani nikachimbe. Nimejipa kibarua kingine cha kuchimba. Nikaokota kuni zingine, nikaenda kutafuta moto, nikakoka mpaka yale duma yaweze kuiva. Ilichukua masaa mawili. Nimerudi nyumbani usiku. Sasa aliyekomolewa hapo ni nani? Kichaa. Wengine kichaa chake anasema kinaamuka ukimkosoa. Ukimkosoa. Ndio maana wale wanaofundisha nyimbo unatakiwa kuwajua waimbaji wako na vichaa vyao. Kuna wengine hawapaswi kukosolewa, wanapaswa kuelekezwa kwa tekniki. Umwambie, yani wewe Mungu amekujalia una voice, una sauti. Lakini kwenye wimbo huu shusha kidogo. Kwenye wimbo huu pandisha kidogo, ndo anakuelewa. Lakini ukisema we wimbo sauti iko juu, mimi iko juu. Iko juu. Basi wale ambao ziko chini muendelee. Anazira kuimba, hawezi kuimba tena, kisa umemkosoa. Kichaa chake kimeamuka. Wengine kichaa chake ukimudharau. Kuna baba mmoja alishuka kwenye gari kisa wale wanaochukua nauli fare kwenye daladala, makanga. Akasema baba cha cha cha, hey, oya nauli. Akasema yani mimi unanipigia cheche mimi? Kwani usiniambie mzee naomba nauli? Cheche. Akasema mzee hii ni kawaida. Akarudia tena. Akasema he! Mzee kichake kaamuka. Akamwambia dereva simamisha gari. Siwezi kusafiri na vijana wenye kiburi. Tulifikia Natania. Gari likasimama, akashuka, anarusha mikono, tumemwacha hapo. Kumcheche. Mwangalie jirani yako mwambie wewe cha kwako kinaamkia wapi?
Profesa na dokta unaweza ukamkataa au ukakubali, lakini anasema kila mwanadamu ana kichaa chake. Lakini alichotaka kumaanisha kila mwanadamu ana mapungufu. Ndio maana mtu wa Mungu aliye na unyenyekevu ndani, yani anaheshimu na wengine, anajua thamani ya watu wengine, maana moyo wa unyenyekevu uko kwenye moyo wake. Hofu ya Mungu iko ndani. Ndio maana mnyenyekevu hana dharau, hawezi kudharau watu, hawezi kupuuza puuza watu, anawapa heshima yake. Kwa sababu ili mimi niwe mimi lazima uwepo wewe. Paka wanasema Mgogo ni mwalimu, ni mhubiri, kwa sababu upo wewe. Siwezi kuhubiria miti. Ndio maana hata Yohana Mbatizaji mambo yalimshinda. Walisema ahubiri huko mbugani, akasema sasa watu wako mjini, alafu mimi nikaende mbugani kufanya. Akakimbia akaja huko akakata kichwa. Kwa hiyo ili niwe mimi lazima wewe uwepo. Mwambie jirani yako usinidharau, mimi ni mtu wa maana. Ndio. Eti baba askofu nimtolee baba. Umevaa suti kwa sababu ya nani? Kwa sababu yetu sisi. Kwa sababu bila sisi usingevaa suti. Yaani sisi ndio tumekutesa, utusamee. Tumefanya utumie gharama, kiatu cha bei kubwa hivyo, viatu Tanzania bei kubwa hivyo wanavaaga maaskofu tu. Yaani kiatu cha bei kubwa uligharamia ili sisi tukione. Umepiga kasuti yako ili sisi tukaone. Ndio maana wakisema salimia unakaa kwamba mmekaonaje? Maana ukiwa peke yako nyumbani hupigi suti. Sisi ndio tumefanya rafiki yangu umependeza, ukaweka sawa huko. Tumekusumbua mno. Umeenda mpaka kwenye kioo kwamba sisi tutakuonaje sisi. Kwa hiyo my brother, tusamehe. Tunakutesa. Ndio tunafanya uende saruni, wakuweke nywele, wafanye nini, mpaka utengeneze zingine uwe kama mzungu, na wewe unafanya hivi kidogo ili angalau na wewe. Lakini wanaokusumbua ni sisi. Sisi. Ndio maana ukiwa peke yako hui hivyo. Kuna wamama hapa, hiyo nguo uliyovaa ni ya tatu. Uligusa hiyo ukasema sisi hatutaiona vizuri, ukaacha. Ukagusa nyingine ukasema hii hawataiona, ukaacha. Ukagusa hii ni ya tatu, ni ya nne. Ndio maana ukiwa na pesa, kama unajenga nyumba, pesa zikiwa kidogo, tunaweka maru maru, taris, sebuleni tunapokaa sisi. Kule chumbani siri. Ndio maana wako wagonjwa, mchungaji ukienda, huyo baba askofu na kasauti kako kororo, unasema hodi hapa. Unasikia nimekuja kukuona kwamba nimesikia unaumwa. Hey, naweza kuingia? Hapana, hapana. Nakuja hapa hapa sebuleni. Hey, usiingie. Hasa usiingie huko chumbani, kuna mizimu, kuna majini, kuna nini? Si kuna kitanda umelala, nikuombee kwenye kitanda. Sasa hey, atashikilia ukuta afike, kwa sababu kule hakutazamiki. Sisi ndio unaotuhangaikia. Kwa sisi ni watu wa maana, usitudharau. Ndio maana nasema kiburi kinatoka wapi? Kwa sababu hata uzima wako uko mikononi mwa watu. Kuna watu ukienda hospitali wanakuhangaisha, wanakuitisha na vitu vingine ambavyo havifai. Nini? Tumbo. Chukua kopo hilo. Niende wapi? Kule. Kwa nikafanya nini? Kalete. Na kule bishop huwezi kumtuma dereva, huwezi kumtuma mfanyakazi wa ndani, huwezi kumtuma nani, utaenda na kakopo. Na uaskofu wako hawana adabu, maana hawana namna ya kukusaidia. Sasa kama kuna watu wanakuhangaisha na tukopo, kiburi kinatoka wapi? Kiburi kinatoka wapi? Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mimi hapa nahubiri, kuna midogo iko kule, inapandisha sauti, inashusha, inarekebisha, ina nini. Ndio mnanisikia, wako kule. Ukiniambia niende mimi, nitazima mpaka taa. Kila Mmoja anamtegemea mwenzake. Lakini haya utayafanya kama Mungu anaishi ndani yako, kama hofu ya Mungu iko ndani yako, utawaheshimu wenzako, moyo wa unyenyekevu utachukua nafasi. Lakini sasa kwa nini una kiburi? Kwa sababu ndani yako hofu ya Mungu haipo. Dhambi imekutafuna, imeondoa ubinadamu, vile vitu original vilishaibwa. Una vipande vya sabuni kwenye moyo wako. Ndio maana watu wana shida kuishi na wewe. Ndio maana kuna watu kisafiri wanasema Mungu akakae huko huko. Ndio maana kuna watu, ngoja nikwambie maneno magumu, mengine tutasema kesho. Unajua kuna wamama analia akienda kwenye misiba ya watu, sio kwa sababu ya aliyekufa. Analia, anasema Mungu, umemchukua mwanaume yule, huyo alikuwa mstaarabu. Umeniachia Boko Haram. Umeniachia Al-Shabaab huyu. Umeniacha. Yaani wewe unatembea, mke wako analia. Kuna mama mmoja alikuja, wengine mlisikia kwenye mitandao. Alikuja kwangu akasema, mchungaji, naomba uniombee maombi magumu. Mpaka hapo nafikiri mnayaelewa. Maombi mani? Magumu. Nikasema mama, maombi gani? Akasema uniombee maombi magumu. Nikasema mama, maombi magumu? Akasema ndio. Maana mume wangu ni shida. Kwa nikasema fafanua vizuri. Akasema wachungaji mlishasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mkasema mpaka kifo. Lakini nikimwangalia mwenzangu sio wakufa leo. Yaani afya yake hainionyeshi kama atakufa lini. Ndio kwanza nadunda. Kwa akasema omba maombi magumu yakatisha afya yake, arrest in peace. Nikamwambia mami, sasa ili nisipate tabu kutumia nguvu kubwa ya kuomba mtu aliye mbali ili Mungu amchukue, unaonaje? Maana kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nikasema sasa kwa kuwa wewe unateseka mama, na wewe upo karibu hapa, na sitatumia nguvu kubwa kuomba maana uko hapa, unaonaje niweke mikono juu yako, wewe ndio upate kupumzika baada ya tabu zako, uweze kufa. Akasema hey, hayo hapana, hey, hayo hapana, hayo hapana. Yaani yuko tayari mwingine afe, lakini mpaka huyo mama anawaza mume wake afe. Amepitia mengi, ameishi na kipande cha sabuni miaka. Anajiuliza smartphone nitaipata wapi? Anaangalia kwenye TV, anakuta watu wanaekiti na waume zao, mwa, mwa. Anasema jamani, yani maana yeye wa kwake hajawahi kupigwa busu, si zaidi ya makofi. Anakuta wengine wamepakatana, baba amempakata mume wake, anasema jamani, yani atokee baba baraka ni bebe, yani atokee, yani anaangalia kwenye TV anaona wengine wana enjoy, anasema mimi nilibebwa na mwanaume gani hili? Baba naona kuna tumama kwenye TV tunatuzo, ingawa wanaigiza wana nini, anasema Mungu wangu, na mimi ningekuwa na kama mwanamke kama yako. Aish. Anakuta yeye anaishi na kamama, kule kwetu tunaita kavuvuzela. Mnafahamu vuvuzela? Yaani kavuvuzela kana mdomo hako. Kuna tumama tuna mdomo. Sema tu, mengine tutasema kesho, lakini nasema kwa sababu wengine hawatafika. Unajua wakati mwingine dunia yote iko upande wa wanawake. Wanawake wanaonewa. Wanawake hamjafanya research sawa sawa. Kuna tumama tukauzu, tukatili, hakana nguvu, lakini kanaenda mpaka kwenye mwili wa mwanaume. Nipige, nipige. Sasa wewe unafikiri mume wako ni ndugu yako? Maana hapa ndo napishana na theolojia na wachungaji. Mume sio ndugu, ni mtu. Hawa wanaposema mmekuwa mwili mmoja, sasa na nyie kuna mwili usio na roho, kwani hamsemi mmekuwa na roho moja? Maana yake wanasema ni mwili mmoja wenye roho mbili, ndio uone kasheshe ilipo. Halafu Kama sio mtu, kwa nini mle kiapo? Ukiona shughuli yoyote na kiapo, ujue ina shughuli mbele. Kwa nini wakwambie sema katika shida na raha, katika shida na raha, sema katika? Kwa nini wakupe kiapo kama shughuli yenyewe ni nyepesi? Ni shida. Na watu wengine mnaisai, mnaidai mnafahamu Biblia. Mimi niko sawa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo nasema Mungu akaumba mtu. Wewe utasema nipige, nipige, anakuacha. Mume mwenyewe hajaokoka, hamjui Mungu. Alafu unajipendekeza pendekeza. Alafu watu wanasema wanawake wengi wanaonewa. No, tuko tumama tusumbufu. Tuko tumama tukatili. Sasa ametugeuka, kesho siji. Na mimi kesho sipo. Ndio, ni vile wanaume hatuwezi kushitaki. Tunajikaza tu. Utaendaje polisi kwamba polisi, mimi mke wangu ananionea. What? Polisi anashindwa hata kuandika statement. Okay, can you repeat? Tell me. My wife, my wife. Huu ni mwezi wa 6. Nini? Sijakumbuka kifo cha Yesu wala meza ya Bwana wa. Kwa hiyo ndio mnisaidie. Tukusaidie. Kuna wamama wengine wako hapa. Wababe. Mume hakosoi. Hawezi hata kukohoa mbele yake. Lakini anaposalimia waume za wenza watu, Bwana asifiwe, amen, haleluya. Kwa mume wake uko hapa. Hata sura inajionyesha tu kwamba mume wako anaisoma namba. Kwa mama, haleluya. Mmeipokea hiyo? Utarainika kwa mumeo. Utakuwa mpole. Maana mumeo anapenda chai ya maziwa. Hizo Pepsi huwa alishaachana nazo. Hataki kunywa Pepsi. Zina madhara kiafya. Mmenielewa? Kwani hamjanielewa hapa? Watoto wa Karale, mmenielewa? Kwa hiyo kuna wamama mavuvuzela wana mdomo, akianza jioni be be be, mwanaume we yanaisha, anapika chakula yake be be be, wanaenda kulala be. Hey, mwanaume anasema hapa hatutalala, ngoja nikazime nazo mbili tatu. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Jehova, haleluya. Madhara ya nini? Ya dhambi. Tusimame. Mama mchungaji ametupa neno la hekima, na mimi nimwite baba. Baba atuongoze wote. Mama mchungaji ameshasema neno la maarifa wote. Najua toka nimeanza semina, kama hujaguswa sehemu 2, 3, 4, kuna maeneo unajikaza tu. Na wengine tulianza nao walipoona semina inawaka moto wakakimbia. Mpongeze jirani yako, mwambie wewe ni shujaa wa Bwana, umekomaa na semina mpaka mwisho. Pongeze jirani yako na wa pili na wa tatu, mwambie wewe ni shujaa wa Bwana, umesema hii ni dozi yangu, itanirekebisha, nitakuwa kiumbe kipya. Pongeze kabisa jirani yako, maana nondo nilizokuwa naachia hapa, kuna wengine kabisa umeona kabisa Bwana akisema na moyo wako, Bwana akisema na ndoa yako, Bwana akisema na familia yako, Bwana akisema na Mungu amesema nawe. Unataka nimkaribishe baba askofu hapa aseme maneno machache ya kutujenga na kisha tuingize wote kwenye toba. Tuingie kwenye toba. Hili neno ambalo Mungu amelipima, amelilenga kwenye maisha yako, wewe ni shahidi. Kuna vitu vingine mpaka nafikiri moyoni kuna sema mchungaji amemsimulia, lakini mbona hata mchungaji haelewi maisha yangu? Mke wangu amemwambia, mume wangu amemwambia, wazazi wamemwambia. Kuna vitu nilikuwa naongea hapa mpaka mwenyewe ulikuwa unashituka.
Nini? Kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu amekuwazia mema. Unajua, ngoja ni apply theory ya Calvin. Kuna watu wengine mlishachaguliwa mbinguni hata kabla. Ndio maana unakuta ujumbe unakulenga wewe mwenyewe, unakutengeneza. Yaani kuna vitu mpaka unasema Mungu wangu, yaani haya yote nilikuwa sijui. Ni kwa sababu Mungu anakuwazia mema.